Mje vipenzi vyangu, mje mje, kumekucha na makucha yake, taimu ya umbea, umbea ni afya. Msogee kwenye kilinge cha umbea na madam Mipasho. Mje vipenzi vyangu, kumekucha. Ruhi zangu, habiti zangu. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote iwe wa kwanza kukufikia. Basi bwana, leo nimemleta kwenu nani? Isha Mashauzi. Isha Mashauzi. Jamani, haya, jamani kina Isha wanatabu haya majina haya. Haya majina ni ya moto sana sana, ni hot. Basi nimemleta kwenu Isha Mashauzi. Isha Mashauzi kama mnavyojua alikuwa na kibenteni wake, kibentenga wake, penzi lao jipya, penzi liko hot, penzi la moto. Wakawa wanatutambia na mambo mengi na vitu vingi. Katikati hapa akaenda akampeleka Wasafi, akamtambulisha, akasema huyu jamani ndo choice yangu, ndo niloamua kumchagua na ndo nimempenda na ndo nampenda. Basi akatutambulisha, sisi tukampokea, tukamkubali, shem kama shem, shem darling. Basi bwana, huku na huku, huku na huku. Huku na huku, huku na huku. Bwana, mapenzi yakawa yanaendelea, mapenzi yako moto, mapenzi yako hot. Ila wanaume ni fyoko, ni nyoko. Basi bwana, dada akampeleka mpaka Wasafi, akamtambulisha watu, tukamjua vizuri tu. Basi mapenzi bwana ni uaminifu. Isha akajielezea wakati wanafanyiwa interview. Kwanza kabla ya interview turudi nyuma. Huyu bwana kumbe ni mjanja mjanja. Sijui mnanielewa. Yaani yuko na Isha alafu yuko na wanawake zake wengine huko. Vidada vinavyomDM yeye anavikubali. Vinavyomtumia message anavikubali. Ikaja ikatokea vurumai gani sijui huko, Isha alishika simu ya mpenzi wake akakuta message za wanawake, picha za wanawake ambazo mwanaume anatumiwa anazipokea zinaingia kwenye simu yake. Ukazuka bonge wa ugomvi. Isha akamwacha huyu bwana, akamwambia kwamba wewe sio mwaminifu, haiwezekani mimi tunaishi na wewe hivi na hivi, mimi niko mwaminifu kwako, si cheat, lakini wewe unanicheat, unafanya hivi. Kwa hiyo Isha akaamua kumwacha mwanaume na akasema yuko single. Baada ya kusema yuko single, akaachana naye kabisa. Mwanaume akawa hakubali kuachwa. Ndio maana mnaambiwa wanaume, kaka zetu, mtafute hela. Mna matatizo gani? Mna shida gani? Yaani ukiachwa na mwanaume unaona kama umefiwa vile na mamako mzazi au kitu gani, unajifanya kujiliza, unahangaika. Ungekuwa na pesa zako ungemhangaikia huyo. Na wewe ni muongo, sio kama unampenda Isha, wewe Isha umpendi. Isipokuwa wewe unampendea pesa, unapata pesa, unavaa, unakula chakula cha bure, unatembelea gari nzuri, unampenda dada yetu, unampenda wapi? Unamchuna dada yetu. Basi Isha akaamua kumwacha. Akasema mimi siwezi tena mahusiano na nani, na Mabango. Mabango bwana akabwagwa. Baada ya Mabango, sio ana jina gumu. Baada ya Mabango kubwagwa, hakukubaliana na hilo swala, akawa anaomba msamaha. Ushanielewa. Isha Mashauzi alivyoitwa Wasafi kwenda kwenye interview, Mabango naye aliomba, alitumia message na Dida sijui. Mabango akafika haraka haraka mpaka Wasafi kutaka kwenda kuomba msamaha. Sasa sawa, wewe Mabango ndo tufanye unampenda Isha, kwa nini unamsumbua? Kwa nini unamsumbua? Maana unapofanya kitu mpaka mwanamke aone ni kwamba unamsumbua, una mapenzi ya kweli wala umpendi. Kwa sababu ungekuwa unampenda usingekuwa unafanyaje? Unamsumbua. Sijui unanimanya. Yaani hakuna mwanaume ambaye afanye, wanaume wote wanafanya. Lakini ushi ukubwa unatakiwa umheshimu mwanamke wako na usimsumbue. Ushanielewa? Yaani umheshimu mwanamke wako. Ushachat na wanawake, futa namba. Ushatumiwa mapicha na wanawake, futa namba. Futa zile picha. Ushaona, ushamaliza, mwanamke wako unajua ana tabia kushika simu yako. Futa, acha simu ikiwa nyeupe. Hasa wewe kuacha vile mapicha, ma message ndo kwamba ndo ulijali. Ndo uone kwamba umuonyeshe Isha kwamba wewe uko nje unapendwa sana na wanawake wengine, wakati mtu anakuhudumia, anakaa na wewe vizuri, leo unamletea umavimavi, ufyolo ufyolo, komwe lake sasa. Ana komwe baya ka nini sijui. Wewe Mabango una matatizo gani wewe? Umestiliwa, unakula bure, unalala bure, ulipi kodi, unaendesha gari nzuri, afu unamletea mtu mavimavi. Hata kama mimi nakuacha so Isha tu.
Tena mimi nakuacha nginja nginja mazima, sina habari na wewe. Wala time. Hata mimi nakuacha nginja nginja, sina habari na wewe wala time na wewe. Nikulishe, nikununulie nguo, uvae, upendeze. Afikisha uniletee umavimavi, ufyolo ufyolo, ili iweje? Ili iwe nini kwa mfano? Wanaume muwe mnatuliza mishipa yenu. Mnakuwaga mna nini huko chini kinachowawasha kiasi hicho mpaka mnatuchiti, mnatufanyia upuzi upuzi? Hatujawakataza nyie kuchiti, lakini muwe na respect, mfanye kwa kituo. Lakini muwe na respect, mfanye kwa kituo na mtambue uwepo wa wanawake zenu huko majumbani. So nyinyi mna kazi ya kufanya tu, mnafanya, nyinyi ndo wafanyaji bora, wafanyaji wa taifa, au muonekane nyinyi ndo kina nani? Kunguru wa Zanzibar nyinyi. Kwa nini mnakuwa na mambo hayo? Wenzenu hawafanyi hivyo. Ukibebwa bebeka, ushajijua hali yako zofu hali, una lolote ya becha chedi ya pecha ya lolo, una mbele una nyuma, upo upo tu wewe. Leo unaenda kuwekwa, unalishwa, unavishwa, bado unamfanyia mtu kero, unamfanyia mtu nginja nginja, unajifanya kuleta shindi. Unaleta shindi gani wewe? Ungekuwa unajua kuleta shindi, ungetafuta maisha yako mwenyewe. Ukaishi mwenyewe. Uyawezi, na ndio maana umetaka kulelewa. Sasa wewe unajua tabia za kulelewa, au sheria za kulelewa? Vigezo na sheria, itifaki izingatiwe. Mwenye komwe kata ya bajaji, itifaki unatakiwa uzingatie sheria, uzingatie sheria. Afu unataka kulelewa. Unataka kulelewa tu simple and like that. Fata sheria. Fata sheria, fata na kila kitu. So tu unataka ulelewe afu ujiwezi, mambo uyawezi. Kama uyawezi unataka ulelewe nini wewe? We kaka wewe mwenye kidevu kirefu, kidevu kirefu kama filimbi ya mgambo wewe, jiangalie wewe. Upo. Kama umeamua kuwa na Isha, kuwa naye, kaa, tuliza mshipa, hakuna kuhangaika. Unahangaika, unahangaikia huku, unahangaikia kule, ili iweje? Ili iwe nini kwa mfano? Kaa, tuliza kengele. Tuliza kengele hizo chini, acha kuhangaika. Acha kunengeneka. Kina Mariamu, kina Hailin, wakazi gani kina Hailin watakusaidia nini wewe? Pua ndefu kama mshumaa wa Pasaka, watakusaidia kitu gani? Kaa, tulia. Acha ngwenje ngwenje, acha ngengenje ngengenje, acha uswahili. Itikadi na sheria zizingatiwe. Umetaka kulelewa, tulia, fata sheria za kulelewa. Wenzio tunafuata sheria za kulelewa, ndio maana mambo yao yanaenda. Lakini sio wewe mwenzangu na mimi, abecha chedi apecha lolo, ujielewi ujitambui. Ujielewi ujitambui. Wenzao ving'asti wanafuata sheria. Kwanza wana make sure wanapendeza, wako vizuri, ushanielewa, hawako lafu. Pili, wanaheshimu wanawake zao. Mameseji ya wanawake wengine wanakuwa wana block block, hawana time nao, hawana habari nao. Lakini wewe mwenzangu na mimi, ujielewi, unaenda kumfanya dada yetu afe na pressure, dada yetu apate pressure ili iweje? Pressure hizo za nini unazompa? Wewe tuliza komwe lako hilo. Kaa utulie, tuliza komwe lako, jiheshimu. Kama umeamua kulelewa, jiheshimu, fata itikadi na sheria za kulelewa. Acha umavimavi, acha ufyolo ufyolo wewe. Kwa nini unakuwa uko hivyo? Unatakiwa ukae utulie, mheshimu mwanamke wako, mheshimu mpenzi wako, ili muishi, mambo yaende, maisha yawe mazuri. Wewe mheshimu mwanamke wako, unataka ukamheshimu nani? Ukamheshimu kina Elini au anakudanganya tu? Na wewe Isha, na wewe mtu mzima, mimi nilijuaga una akili timamu, unamwacha mwanaume wako kwa ajili ya vijana mkeva nje? Wewe dada yangu naye vipi, bonge bonge, mshangazi. Wewe unamwacha kabisa mwanaume wako kwa ajili ya mwanamke wa nje? Mwanaume yoyote ameumbwa na tamaa. Hakuna mwanaume anaulizika na mwanamke mmoja. Wewe ni mtoto wa Kiislamu na unajua. Kwa kaa na mwanamke wako, tuliza nawe ndonga lako. Fanyeni maisha yaende. Eti namuacha simtaki tena kwa sababu ana wanawake wa nje. Wewe una akili timamu kweli dada yangu wewe? Mtu umwache mwanaume wako kwa ajili ya mwanamke wa nje, utaonekana sio mwanamke uliokamilika wala uliochezwa ukachezeka. Mwanaume always anatamani, unataka awe nawe peke yako tu wewe mama. Wewe yani mamake mzazi, mamake kamzaa kamshindwa kamwachia, amempata nyinyi. Wewe nani utaweza wapi?